Nitoe rai kwa washiriki tutumie muda huu wa siku 3 katika kujengewa uelewa kuhusu fursa mbalimbali, na tukitoka hapa tukazifanyie kazi hizo fursa. Lakini nyinyi mpo hapa, kuna wengine ni wawakilishi, unajua ni TCCIA, mna watu wenu wengi kule. Mkishaelewa hapa hizo fursa mkawafikishie na wengine, ili kwa pamoja tukamate hizi fursa. Lakini mnaonaje nyinyi fursa ambayo tayari Mungu amewawekea hapa? Maana kuwa mpakani sio kila mmoja anazaliwa mpakani. Kuna wengine yani wako katikati ya nchi, hawajawahi kuona mpaka. Maanake fursa zao haziwezi kulingana na fursa za hapa. Mungu amekufanya uwe mpakani, ana makusudi yake. Anataka wewe uneemeke kupitia hiyo fursa ambayo amekuwekea. Sasa hebu chukueni hizi fursa, eleweni, fanyeni mfanikiwe. Sisi wenzenu tunatamani sana kuwa na matajiri wa kutosha hapa kwetu kwenye mkoa wa Songwe. Tunatamani kuona wafanyabiashara waliofanikiwa. Na eneo lingine ambalo ninaloomba ni sasa mahusiano mazuri kati ya halmashauri na wafanyabiashara. Milango iwe wazi kwa halmashauri, kwa maana ya wataalamu wa halmashauri waweze kuwasaidia, kwa sababu unakuta wakati mwingine kitu kadogo tu ambako kwa kweli akielimishwa akaeleweshwa anavuka kikwazo kimoja na kwenda kwenye hatua nyingine. Sisi sote tunakuwa na mindset ya biashara. Unajua ukiwa wewe ni nani, ni afisa wa serikali, ukiwa una mindset ya kibiashara utavaa viatu vya muhusika kwa muda ule ili uweze kumtatulia tatizo. Kuna mtu mwingine hajawahi kufanya biashara lakini yeye ni afisa. Kwa hiyo anaweza tu akaweka kigingi akatulia tu pale akakuacha upambane na hali yako. Akikuacha upambane, manake athari unayoipata ni kubwa. Lakini kiukweli sisi watumishi wa serikali, maafisa ambao tunakuwa kufacilitate biashara, tukivaa viatu vya wafanyabiashara, tutajikuta tunatatua changamoto za wafanyabiashara kwa haraka, na akikuwa mfanyabiashara, halmashauri imekuwa, mkoa umekuwa, uchumi umekuwa, sote kwa pamoja tunategemeana. Kwa hiyo mimi ni matumaini yangu kwamba wajibu wa wafanyabiashara utaelezwa, lakini na wajibu wa serikali pia utaelezwa katika kuhakikisha kwamba hii cross border trade inakuwa facilitated vizuri na mambo yanakwenda vizuri. Mimi niwatakie kila la heri, na kwa sababu tumeshaona mahudhurio humu, mkishamaliza kufundishwa basi tutapata wasaa kupita kwenye biashara zenu kuona namna gani ambavyo mmeimprove. Mnaturuhusu tupite au mnaogopa kwamba labda tutaanza kuleta kodi? Hapana, sisi tunapita ili tuone namna gani mnaendelea, yani kwamba yale mafunzo yamezaa nini, yamezaa matunda. Pita pita pita, tutaangalia angalia, tumeona hapo wameandika andika. Tutakuwa tunapitia pitia wachache, jamani, ndugu yetu ulienda pale kwenye mafunzo vipi, maendeleo yakoje, mkwamo uko wapi, ili kusudi basi tuone mambo yanakwenda vizuri. Niwatakie kila la heri, niwatakie mafunzo mema, Mwenyezi Mungu awabariki. Niseme tu mafunzo hayo yamefunguliwa. Kila la heri. Asante.